Na hawa ambao tumewaorodhesha hapo, Mheshimiwa Rais, marehemu Ruge Mutahaba na bibi yetu marehemu sasa hivi Bi Kidude na mkuu wa majeshi kama sijakosea. Haya ndo sasa za ndani kabisa kwenye hizi tuzo Dida.
Mhm. Mm. Mhm.
Nakupa info hapo hapo nabaki.
Mhm.
Msije mkasema na roho mbaya.
Mhm.
Hizi na wadadavulia za ndani zilizokuwepo. Tumeona wiki nzima kama si wiki mbili, kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Misamaha, kuna msanii anamuomba radhi aliyekuwa ex wake Kajala. Mnaona vizuri?
Mm. Mm.
Ile nia na dhumuni la kumuomba radhi Kajala ilikuwa kwamba alikuwa anataka kumtumia Kajala.
Eh?
Alikuwa anataka kumtumia Kajala Masanja ili siku ya tuzo, usiku wa tuzo aingie naye. Yes, anaangaliaga su kiki zile, watu wanaongea nini, wafanya nini.
Mm.
Yaani yeye anachokifanya ana Google kwenye anaingia Google, ana Google Diamond mwaka fulani kwenye tuzo alifanya nini? Si Diamond aliingiaga na Wema?
Ndio.
Alafu Wema alisimama akampa tuzo Diamond.
Mhm.
Dunia nzima lilipuka.
Mhm.
Kwa hiyo alichokuwa anataka kukifanya na yeye apitie nyayo zile zile za Diamond. Kwamba Diamond Kajala aje anipe mimi tuzo au Kajala niingie naye pale Kibambati. Kwa hiyo Watanzania wengi si watafocus na yeye.
Mhm.
Alafu na zile tuzo zake alizopata wangefocus na yeye. Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka kupita na upepo wa Tanzania. Kajala akamwambia no, nilimpigia simu Kajala moja nikamwambia marufuku. Ambia kwanza hata simu yake nisipokei. Nimeblock kila sehemu. Anapigia familia, familia yenyewe hataki kumsikia. Nimeblock kila sehemu.
Okay.
Utacheza na mimi na fitna? Utaanzia wapi?
Za ndani ya leo hiyo.
Hizo za ndani nakupa. Kajala akakataa. Sasa hivi maua yananyauka tu huko ndani. Yana sisimizi tu, anaota sisimizi, chalala chalala.